Sana.
Ndio hivyo, mwenzangu anatamba leo na ana haki ya kutamba.
Leo mlipanga kushinda mbili.
Ni kweli ilikuwa tushinde, lakini imeshindikana. Wenzetu wako vizuri, wamejipanga vizuri, wameshinda. Mimi siwezi kudoubt kitu chochote, timu yangu bado haina muunganiko mzuri.
Sasa mbona unaonekana umechoka sana, utafika kweli nyumbani kwa hali hii?
Kaka, hapa nilipo na ninapokaa nitafika, ila nasema kwamba na maumivu makubwa sana sana sana, yani licha ya kufungwa tu na Yanga, lakini bado na maumivu makubwa. Mimi nakaa hapo Buguruni kwa Mnyamani, lakini nimepingana na mwana Yanga, vitu vyangu vya ndani najua vyote anavichukua.
Vitu vya ndani vyote.
Kwanza kitanda, godoro, umeona bwana, TV.
Mwanamke je?
Umeona bwana, sasa yani sina namna ya kufanya basi, kwa sababu ndio tulishapingiana.
Hadi mwanamke
Oya wewe unakaa wapi? Unakaa Buza kwa Mpalange au unakaa Gongo la Mboto?
Bana, mimi nisemee, ukiwa kama mwana Yanga, kama umeweka dau na mshabiki mwenzetu huyu wa Simba, msamee, usichukue kitu aina chochote ndani kwake yeye.
Kwa hiyo asichukue.
Kiache, Mwenyezi Mungu atakulipia. Achana na ushabiki, achana naye. Mwenyezi Mungu atakulipia. Achana, usichukue kitu chochote. Msamee tu, Mungu ndo alipangalo.
Bwana, asante sana.